Ya mambo vipi? Karibu tena katika chaneli yako ya Fizzo_beats. Ikiwa tumeasiana kidogo, lakini hii yote ni kutokana na shughuli za hapa na pale. So nimerudi tena, tuendelee na tutorial zetu. Ya pia niwashukuru kwa wale waliotazama video yangu jinsi ya kumeki remake ya Founder TZ. Ya nashukuru sana, ninawashukuru sana. Video yangu au tutorial yangu imeenda far away, so imekuwa na viewers sasa hivi ya takriban sasa ni 5K kama sio 4. So tuendelee na tutorial zetu. Sasa leo nataka nionyeshe ni jinsi gani unaweza kuijaza vocal, yani vocal. So hapa nina vocal ya msanii wa hip hop. Ya, na vocal ya msanii wa hip hop, lakini pia ana rap. So hii vocal niliirekodi katika Cubase 5, lakini hapa nataka nikuonyeshe ni jinsi gani ambavyo unaweza ukaifanya hii vocal ijae. Kama unavyojua kwamba watu wa hip hop wanatakiwa vocal zao ziwe na uzito, ili hata vocal ikikutana na biti kubwa ambayo lina punch, linadunda, iweze kuhimili. So haitakiwi vocal ipeepee. So inatakiwa una make sure kwamba vocal za mtu wa hip hop kidogo zinakuwepo ni still strong, yani bado zinakuwepo zina nguvu. So hii vocal nilivyorekodi katika Cubase, of course niliweka baadhi ya vitu. So ilikuwa ina sound hivi.
High Club tunapata na mtoto mkali kama mbele anavyong'ang'a, ukiwa boya ipisi huwezi ng'oa ng'oa, inapatikana tu kwa sisi ambao mafaita.
Umeona hiyo vocal? Sasa hii vocal nimeona kama vile inapea, yani kwa sababu huyu hapa anaimba hip hop. So nimeona kama vile vocal yake inapea, kwamba vocal hii endapo itakutana na biti zito haitoweza kufiti. So nilichofanya hapa, hii vocal ni kipande tu cha vocal nimekichukua ili niweze kuja kukiboost, na nimeamua kuja kukiboost katika do nyingine ambayo ndo hii hapa FL. So kitu nilichoweka kuiboost hii vocal, kwanza tuisikilize ikiwa nimeiboost, alafu then tuangalie ni kitu gani niliongeza. Ikiwa haijaboostiwa, sijaiboost, sijaiwekea uzito kama mwanzoni ulivyosikia ina sound hivi.
High Club tunapata na mtoto mkali kama mbele na
Umeona kama inapea hivi. So tuweke hizi plugin tuone ipoje.
High Club tunapata na mtoto mkali kama mbele anavyong'ang'a, ukiwa boya ipisi huwezi ng'oa ng'oa, inapatikana.
Umeona eh? Yaani imekuwa ni strong sasa, sio kama vile vya mwanzoni, imekuwepo kama ilivyokuwepo kama ya msanii ambaye anaimba tu bongo flava au zuku. So hii ni hip hop, inatakiwa kidogo iwe imeshiba shiba kidogo. So tukitoa hii boost kama mwanzoni inalia hivi.
High Club tunapata.
Umeona eh? Ni kama vile ya msanii tu wa bongo flava. So tukiweka hizi boost,
High Club tunapata na mtoto mkali kama mbele anavyong'ang'a, ukiwa boya ipisi huwezi ng'oa ng'oa, inapatikana tu kwa sisi ambao mafaita. Gusa unase.
Umeona imeboostiwa hiyo. Sasa hapa nilichoweka, niliweka hii Maximus. Na hii Maximus hii ni plugin ambayo inapatikana humu humu kwenye FL na pia ina kazi nyingi. Hii Maximus humu humu ina dieza, inakata zile tss, tss, inakata, lakini pia ina vitu vingi. So mimi nilivyoitumia nilitafuta hizi frequency za MIDI. So nilikuja nikapunguza hapa kama hizi yes nikazipunguza, lakini nilivyokuja huku pembeni nili shape kidogo ika kama hivyo. So nikaja nikachukua hii NS1. So hii NS1 kazi yake ni kutoa uchafu katika vocal. So niliona kama vocal yangu kwa mbali ina uchafu, so niliweka tu kiwango kama 19 hapa, inakaribia 20.
Lakini pia nikaja nikaongezea na hii fruit reverb. So hii fruit reverb ni ya humu humu. Niliona kidogo vocal yangu pia ilipoteza reverb, niliseti reverb. Na hapa nikitoa reverb ita sound hivi. Nikitoa reverb ikiwa ina hizi plugin za boost ina sound hivi.
High Club tunapata na mtoto mkali kama mbele anavyong'ang'a.
Yeah, of course unasikiliza kama ina reverb. So hizi ni reverb za kwanza ambazo niliziweka kule kwenye Cubase. Lakini hapa nilikuja kuongezea na hii reverb nyingine ili kidogo niipe uhai vocal yangu. So ika sound hivi.
High Club tunapata na mtoto mkali kama
Na njia rahisi ya kuseti hii reverb, mbali na zile calculation zile, mbali na zile, lakini kwa njia ya haraka haraka, kama uwezi kutumia hii reverb, ukifungua kabisa, chezea vitu hivi hapa. Kuna hii size, kuna hii dry, afu kuna hii wet, afu kuna hii low cut. So kama huwezi kuitumia hii, chezea tu vitu hivi hapa. Kama bado hujajua zile calculation zile 60 gawanya kwa tempo, sijui gawanya kwa 4 tena ngapi, unaweza ukatumia tu kama hivi kuanzia kama hapa nilivyotumia mimi. So shusha hii dry mpaka chini, ibakishe hii wet, alafu play vocal yako. Umesikia vocal reverb zake zipo chini. Sasa hapa kama unasikiliza tu kwa njia ya kawaida uweze ukanisikiliza, hatuwezi tukaelewana. So kama hujavaa headphone, so ningekushauri uvae headphone ili tuweze kwenda pamoja. So ukisha set hii, ukishashusha hii dry hadi chini, set hii wet, lakini hakikisha hii size umeiweka isiwe hivi, itanue, itanuke hivi. Ikishatanuka hivi, cheza na hapa low cut, unaweza ukaongeza hadi mwisho. So ukiplay utaisikia vocal ina reverb za chini, yani kama zimedidimia ndani huko kabisa. So ina play hivi, play. Kwa hiyo hapo utaset sasa, ukipandisha hivi reverb zinapanda. So weka tu kiasi kidogo, weka tu kiasi kidogo, alafu pandisha hii dry.
chache bebe ni mvishi
Hii dry ndio kama vocal sasa.
sababu sio msharishari, show kali vyendani anafinya kwa ndani. Nampenda sana leo na kesho kutwa nampenda.
Kwa hiyo hapa kama utaona wet kidogo ipo chini utaongeza, lakini make sure kwamba hii wet huongezi sana, yani mfano ikawa hivi itakuwa sasa ni makelele.
Namwomba sana Mungu bless niishi naye forever.
Umeona yanakuwa kama ni makelele.
High Club tunapata na mtoto mkali kama
Kwa hiyo hii wet utapunguza kidogo, utaweka kiasi tu, utaweka kiasi
mbele anavyong'ang'a. Ukiwa boya ipisi huwezi ng'oa, inapatikana tu kwa sisi ambao mafighter.
kama hapo. Umeona? Kitu cha mwisho nilichokuja kuweka hapa, nilikuja nikakata hizi low frequency, alafu huku mwishoni nikaboost kidogo hapa kwenye midi nikashusha kidogo. So japokuwa ni mtu wa hip hop, haitakiwi sauti yake ukate hizi low zikate sana, yani zikaja ukakata mpaka ikawa huku mwishoni hivi, itakuwa haisound vizuri kama mtu wa kuimba bongo flava. Hapana, takiwa huyu kidogo utamkata tu ni kiasi tu, utamtoa ili kwa sababu ni mtu wa hip hop. Japokuwa frequency hizi za low frequency tunazikataga kuzitoa, lakini wa hip hop hatuwakatii sana kama tunavyowakatia wanaoimba bongo flava. Kwa hiyo tunawakatia, lakini
Gusa unase pisi yangu gope, saje changanya shikisho ukuta wale tope, leta mapepe ukutane na lungu la kipepe, na bado siku chache bebe nimvishe pete. Nampenda tali sababu sio msharishari, show kali vyendani anafinya kwa ndani. Nampenda sana leo na kesho kutwa nampenda, namwomba sana Mungu bless niishi naye forever. High Club tunapata na mtoto mkali kama mbele anavyong'ang'a. Ukiwa boya ipisi huwezi ng'oa.
umeona, kwa ile punch yake inasikika. Hakikisha unakuwa